La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wallahi, kwa hakika mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo uliokauka. Udongo wenyewe min hamain, huo udongo alioumbwa nao mwanadamu uliokauka, min hamain, kwa sababu wanasema udongo alioumbwa mwanadamu asili yake kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kutoka kwa mchanga mchanganyiko, min shatta nawahi al-ardh, kutoka katika maeneo tofauti ya dunia. Anawatuma malaika, kachote pale, kachote pale, kachote pale, kisha ukachanganywa. Ulipochanganywa ule mchanga, maki asili ni mchanga, kwa sababu imekuja katika zile atwaru khalqi linsan ndani ya Qur'an. Ukisoma zile aya tofauti utaona imekuja imetajwa udongo, imekuja imetajwa nutfa, imetajwa hizo zote zimekuja, lakini asili inatoka hapa, ili tuweze kupita vizuri kwenye aya hii. Salsal, ulipochanganywa kisha ukamiminiwa maji, kisha ukaachwa kidogo. Kitendo cha kuwa upo katika maji na umeachwa, ukabadilika, ukaja kuwa hama. Tafsiri nzuri nyepesi ya kukusaidia mdengereko mwenzangu na Mzaramo, hama ni lile tope mchanganyiko jeusi, kwa sababu limekaa muda mrefu kwenye maji, ni tope lile. Ule mchanga uliwekwa kwa muda kama ulirowekwa hivi, alafu ikawa masnun. Sehemu kama hii unamchukua mtaalamu wa biology, unamwelekeza kama nusu saa hivi, alafu akisha kuelewa unamkabidhi sasa aende katika elimu yake. Ni mchanga uliochanganywa kisha ukawekwa na kumiminiwa maji hata swadda wa antan wataghayyar masnun. Neno lina maana pana katika masnun. Wataalamu ulamaa wametofautiana katika kulieleza neno masnun. Wapo waliosema masnun ni tanzilu ismi lmaf'uli manzilata ismi lfa'il min hamain mutaghayyir, tope lililobadilika harufu, linatoa harufu, kwa lugha ya kwetu lililochacha, limevunda. Masnunin mutaghayyir, baada ya kuwekwa katika maji kwa muda. Ndiyo wewe leo unayesumbua, huyo ndiyo baba yako asili. Min salsalin, yule Adamu ameumbwa kutokana na mdongo uliokauka sana, haisu idha daka alaiha tusalsil, ikifikia unaogonga unaosikia unatoa sauti nga nga, ndio ule kaumbwa Adamu. Na udongo huo asili yake nini? Sasa mimi ya bayani sasa, min hamain, huo udongo mkavu, jiwe lenyewe, min hamain, asili yake umetoka katika mchanganyiko wa mchanga ukawa ni tope, tope jeusi jeusi, hamain masnunin mutaghayyir.
Wengine wakasema masnunin, ismu mafula ala aslihi, masnunin musawarin. Kwa hiyo masnun ni sifa ya hama, tope ambalo limetengenezewa tayari mchoro wa mtu huyo. Huyo nani? Mwanadamu. Kuna kitu anataka kutoa somo Allah subhanahu wa ta'ala. Sogea mbele 27. Waljanna huna abul jinn wazaka abul bashar, yule ni baba wa wanadamu na huyu sasa anasemwa ni abul jinn, ni baba wa majini. Wakila innahu iblis. Waljan, na asili ya jini, khalaqnahu, tulimuumba, min narin samu, kutokana na moto, samumin, samumin, ulio mkali. Wasumiyat tilka naru samuman liquwatiha hatta yakhruju min masami ljismi, kwa ile nguvu iliyokuwa nayo inaweza ikaingia na kutoa na kupenya ule ukali wake na nguvu yake katika vinyweleo vya mwili wa mwanadamu. Hadha qaulun. Waqila haqiqata samum annaru allati la bukhara laha, wannaru muannas majazi, annaru allati la bukhara laha, samum min nari samum, ni moto usiokuwa na moshi kama vile lawaqih. Waljanna khalaqnahu, ishtighaliyo taqdimu alma'muli ala alamil. Waljanna khalaqnahu wa khalaqna aljanna khalaqnahu. Waljanna khalaqnahu, na tumemuumba jini, tumemuumba liifadati takid, jia bisiyaqi ala surati lishtighal liifadati takid. Na hakika jini tumemuumba huyo min nari samum, kutokana na moto ulio mkali mno. Moja, kutokana na moto usio na moshi ndani yake. Sasa baada ya kumsikia mwanadamu asili yake ametoka katika mchanganyo wa mchanga mpaka ukawa tope lenye kuvunda na hatimaye likageuka likawa dongo kavu kama vile unavyoona chungu ukikigonga namna kinavolia. Udongo ule ndio asili aliyoumbwa nao mwanadamu, tope, mchanga, adna al-ashya. Lakini jini ameumbwa kutokana na moto. Fanaru alia, maana yake moto ni kitu cha juu. Huu mchanga aliyoumbwa nao babako ni kitu duni. Kwa akili ya kawaida, maana yake mwanadamu ni duni kulikoni jini. Shiriki nami mbele ya aya hizi uone kuna nini sasa. Hiyo ni asili, bimaana ladaina arba'atu i'tibaratin.
Tukazione hizo arbaatu itibaratin, mazingatio ya namna nne kwenye haya. Bi'tibari lfail, bi'tibari sura, bi'tibari lghaya wa bi'tibari lasli. Nne, tutafika mbele kidogo. Wa idh qala rabbuka, baada ya kujua hilo, mwanadamu katokaje, jini katokaje, maelezo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Sasa safiri na maneno haya ili ujitambue. Sasa ukitoka kuangalia uduni wa asili, angalia maneno haya unasoma nini? Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min salsalin min hamain masnunin. Huna min huna dalilun wa isharatun ila uluwi manzilati ibni adam wa sharafihi baina haythu yudhkaru linsanu fi lmalai lala qabla khalqi. Taona nafasi ya mwanadamu ni kiumbe mtukufu na nafasi yake kubwa, kumbe tofauti na kuzingatia asili. Leo mwanadamu anatajwa katika ulimwengu mtukufu wa juu kabla hajaumbwa. Mwanadamu anatajwa hajaumbwa. Allah anawaambia malaika maneno haya, bado baba yetu Adam hajaumbwa, unatajwa haupo. Wa idh qala rabbuka lilmalaika dharfun lima madha min az-zaman wa hadha qabla khalqi al-insan. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika inni khaliqun basharan, ismu fa'il imefanya kazi ya fi'ili yake, basharan ni maf'ul, inni khaliqun basharan. Na kuletwa hiyo ismu fa'il hapo kufidisha, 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 hakuna mbadiliko. Na munaona ukirudi nyuma katika surati al-Baqara, malaika walileta manyiri rostoki, takuumba mwanadamu wa nini? Atakuja kuchafua hali ya hewa, atamwaga damu, atafanya ufisadi wa ila akhiri. Sisi twatosha, twakuabudu, twakutakasa. Huyo unataka kumleta wa nini? Mungu anawaambia na yajua msio yajua. Na hapa anaonesha kwamba hii ilikuwa ni taarifa, haikuwa ni ushauri. Inni khaliqun basharan, hakika mimi ni mwenye kumuumba mwanadamu. Mtu huyo, kiumbe huyo ninayekuja kumuumba huyo, anawaambia malaika, asili yake nini? Min salsalin min hamain masnunin, asili yake atatokana na salsal, tinun jafun yusalsilu haitha taduku alayhi, udongo mkavu ambao utakuwa unatoa sauti ukiugonga. Min hamain, jiwe hilo, dongo hilo litatokana na hama, mchanga, tope ulioshiba weusi, masnunin, uliovunda, masnunin musawarin, uliotengenezewa mchoro wa umbile lake.
Taarifa anawapa. Nini kinaendelea? Allah sasa anawaambia fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ya subhana, huna dalilu tani li sharafi linsan. Hapa ushahidi wa pili unaonesha utukufu wa mwanadamu, japokuwa mwenyewe wajidharau. Kwanza, dalili ya kwanza, wewe ni kiumbe wa kipekee. Pale alipokuwa anakutaja Mwenyezi Mungu fil mala'il a'la, kabla hujaumbwa, anawasimulia malaika, bado hujaumbwa, kuna jamaa atakuja. Dalili ya pili kwamba wewe ni kiumbe mheshimiwa mtukufu, malaika wataamrishwa wale walioumbwa kwa nuru, tutasema mbele, wasujudie yule aliyeumbwa kwa udongo. Wanaamrishwa by compulsory, sio kwamba la wao watafanya wanavyotaka, ni lazima watekeleze. Ukiyakusanya haya utaenda kuona aya nambari 70 katika surati Bani Israili. Sasa manake hii ni ishari, kule ni hakika. Walaqad karramna bani Adam, na wallahi kwa hakika tuliwatukuza na kuwapa heshima kubwa watoto wa Adam. Allah anawaambia malaika, fa idha sawaituhu, nitakapoliweka tayari tufe la umbile lake, wa nafakhtu fihi min ruhi, ya subhana ya laha min kalam, wa nafakhtu fihi min ruhi, idafa tashrifia, min ruhi, min ruhi, idafa tashrifia, kama kule ilivyokuja naqata Allahi, idafa tashrifia. Liidafati lkhaliqi lilmakhluq wa idafatu lsanii lilmasnu wa idafatu lmaliki lilmamluk. Min ruhi, nitakapo, wanafakhtu fihi, fa idha sawaituhu, pindi pale nitakapoliandaa tayari tufe la umbile lake, wanafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia na nikapulizia katika tufe hilo, mini ya bayani sasa, kutokana na roho yangu, nikapulizia kwenye tufe hilo roho yangu. Wanachuoni sasa wakatabahar katika kuelezea roho ni nini. Roho wapo waliosema katika mufassirun kwamba roho ni kitu fulani maanawi, sio dhati. Huwezi kukiona roho, huwezi kukigusa roho. Wapo waliopita hivyo. Amekiweka Mwenyezi Mungu katika mwili wa mwanadamu kuashiria uhai wa kitu hicho. Wakasema kauli ziko nyingi, lakini sio mahala petu. Walakina sawaba ma qalahu jalla wa ala, yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi. Kote na kauli zote hizo zitasemwa, lakini kauli ya kushika saini ile ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Wanakudadisi sana kuhusiana na roho, waambie roho ni jambo ambalo maalum linatakhassas na Allah. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua habari ya roho. Wanafakhtu fihi min ruhi. Kauli ziko nyingi, lakini ya kushika qul ruhu min amri rabbi. Kila mmoja atasema atakavyosema min babil ijtihad, lakini usiri wa kimaana na upana wa neno roho linabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa ruh wa ma adraka ma ruh, fallahu ya'lamu haqiqata ruh. Wa nafakhtu fihi min ruhi tashrifan, nikapulizia katika tufe hilo mwili wa mwanadamu roho yangu. Faqa'u lahu sajidina. Faqa'u amriyo min waqa'a yaqa'u qa'u, khirru lahu sajidin. Faqa'u waqa'a yaqa'u qa'u faqa'u. Walfa'u huna lita'qibi alfujaa. Faqa'u lahu sajidin, mara moja nikishaweka roho katokea mwanadamu yu hai, hakuna kuchelewa. Liifadati alfawriya, faqa'u lahu sajidin. Wasujudu sajdatan, ay wasujudu sujudani, sema unavyoweza. Wasujudu sajdatani, wasujudu sujudani. Sijida ziko namna mbili. Fama nau sujudi alladhi aradahu Allah subhanahu wa ta'ala lilmalaika, ni sajida gani aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunayo sajida, ni sajdatu tahiyatin wa takrimin, kama sajada auladu Yaqub li Yusufa. Kuna sajida ya kuamkia, kuonyesha heshima na kumtukuza mtu, kama ile watoto wa mzee Yaqub walioisujudi kwa nani? Kwa Yusuf. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Fasajdatu huna sajdatu tahiyatin wa takrimin ay wa tashrifin, la sajida ibada, sio sujudi ya ibada ile ya wale watoto kwa nani? Si kwamba walikuwa wanamwabudu. Tahiyatan wa tashrifan li Yusufa. Sajida ya kwanza. Ya pili ni sajdatu ibadatin wa ta'dhimin. Naam, nahnu sallaina dhuhra anifan, tumeswali ya dhuhuri punde tu hapa. Watawajjahna ila alqibla. Al nahnu na'budu alqiblata, tunaiabudu qibla? La, fasujudu lillahi wahda walka'batu qiblatuna wala na'budu alqibla wala na'budu alka'ba. Sajida ni kwa ajili ya Allah na Kaaba inabaki kuwa ni nini? Ni qibla. Idhan ipo ya pili, ima itakuwa sajida aliyoikusudia Allah kwa malaika, sajidatu tahiyatin wa takrimin, kumwamkia na kuonyesha heshima kwa kiumbe mtukufu nani? Baba yetu mzee Adam. Ima itakuwa ile saluti. Hata wa Nigeria wanafanya, ukienda kuamkia kwa kiongozi wanabonyea kidogo igwe, ile ni sajidatu tahiyatin wa takrimi, la ibada. Utakurupuka utasema haramu, shirki. Wewe ala, haiwezi kuwa shirki. Ile ni sajidatu tahiyatin wa takrimin, na ndiyo ile ambayo kaiona Nabii Yusuf, wazazi na nduguze wanafanyaje? Saruti ile haina maana wanamuabudu. Sema hii sijida anamwabudu. Sajida ziko ngapi? Mbili. Na ima itakuwa alichokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa malaika ni sajidatu ibadatin Wa ta'zim, ni sajida sasa ya kuabudu. Idhan fa idha kanat hadhihi sajdatu lilibadati wat-ta'zim fasujudu lillah wa Adamu qibla. Maana yake itakuwa ile sajida ni kwa ajili ya Allah na kibla yao inakuwa ni nani? Ni Adam. Walmaqsudu huna Allahu a'lam.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.